Naam, Januari 19, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza. Huu ni wimbo wa kila siku kwa ajili ya kukusababisha wewe uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview kwa mara ya kwanza kupitia Icon TV na tupo na katibu mkuu mpya kabisa wa chama cha wananchi CUF Haroub Shamsi, na huyu ni katibu mkuu wa nne kupitia chama cha wananchi CUF ambaye anapewa dhamana hii. Katibu mkuu wa kwanza ambaye aliyepita kipindi hiko amekuja wa mwisho kabisa, ambaye kabla yeye hajachukua nafasi hii ni Khalifa Suleiman ambaye ni marehemu. Kwa hiyo baada ya Khalifa ndo amekuja yeye. Sasa tuna vitu vingi ambavyo tunataka pia kuvizungumza na yeye. Uchaguzi mkuu umepita na kuna vitu vingi hapa kati vimeweza pia kutokea. Kwa hiyo tunataka tuko naye leo kwenye exclusive interview ya Icon TV. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hali yako?
Hali yangu bwana Dani Kaboma, nashukuru nzuri alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Tunatamani kuzungumza vitu vingi sana. Kwanza ni uchaguzi mkuu umepita wa Oktoba 28. Chama cha wananchi CUF wamekupa dhamana ya kuwa katibu mkuu wao. Baada ya uchaguzi mkuu watu wanazungumza mengi. Nini kinaendelea CUF?
CUF kinachoendelea sasa, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza na wewe leo katika ofisi yetu ya CUF, ofisi kuu Buguruni. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa na afya, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa wazima baada ya madhila makubwa yaliyotokezea katika uchaguzi huu. Lakini niseme kwamba chama cha CUF bado kipo. Baada ya uchaguzi chama bado kipo, kama kinavyoitwa chama hichi, kama kilivyosajiliwa ni chama cha wananchi. Watu wote, wananchi wote wa Tanzania, hichi ni chama chao. Na ni chama madhubuti, chama chenye sera imara, ambacho ni chama kinachokubalika na watu katika jamii ya Watanzania wote bara na visiwani. Kwa hiyo CUF bado ipo na itaendelea kuwepo baada ya uchaguzi, ingawa katika uchaguzi huu yako mengi ya kuzungumza. Naam.
Mmefanikiwa kumaliza uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Watanzania wanatamani kufahamu CUF imepata wabunge wangapi? Wengi walisikia yule mmoja wa Tanzania bara huku kutokea Mtwara vijijini. Watu wanatamani kujua CUF mmepata wabunge wangapi mpaka sasa hivi?
Katika uchaguzi huu ambao tunauita kama ni ubakaji wa demokrasia, CUF tumepata wabunge wengi, lakini tumeporwa wote. Waliobakishwa tunaweza kusema kwa kudra ya Mwenyezi Mungu hawakuweza kuporwa ni watatu. Mmoja ni mbunge wa Mtwara vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi, mwingine ni mbunge wa jimbo la Pandani Kaskazini Pemba Mheshimiwa Mariam, na mwingine ni mbunge wa jimbo la Mtambile katika mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Seif Salum. Kwa hiyo wabunge tulionao katika bunge la Jamhuri ambao wamesalimika kuporwa ni watatu. Lakini chama cha CUF kilifanya vizuri sana katika uchaguzi huu na kilikuwa kina matarajio ya kupata zaidi ya wabunge 40 bara na visiwani, lakini ndio wameporwa. Waliotoka katika mdomo wa mamba tunasema, au mdomo wa chewa ni hao watatu. Maana yake yuko samaki mkubwa kule baharini anaitwa chewa, anaweza kummeza mtu, lakini wataalamu wanatuambia yule samaki mashavu yake ni makubwa kuliko mdomo wake, anaweza akammeza lakini akavuja kwenye mashavu yule mtu aliyomezwa akasalimika. Ndio ilipotokezea kwa wabunge watatu.
Niambie vipi kuhusiana na madiwani? Mmefanikiwa kupata madiwani, na kama mmewapata, mmepata madiwani wangapi mpaka sasa?
Madiwani tumepata, lakini pia nao ni wachache kwa sababu wengi wameporwa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunaongoza halmashauri, lakini katika maeneo hayo ambayo tulikuwa tunaongoza halmashauri utakuta nafasi zote zimeporwa, utakuta tumepata diwani mmoja katika maeneo mengi. Mpaka maeneo ambayo tulikuwa tunaongoza halmashauri utakuta tumepata diwani mmoja mmoja. Na madiwani tulionao sasa hivi si zaidi ya 20. Sina takwimu yake halisi hapa, lakini si zaidi ya 20 nchi nzima.
Kuna mtu nimemsikia amezungumzia 19, nataka nipate pia uhakika kwako, ni kweli 19?
Ndio kama nilivyokuambia, ile takwimu hasa exactly figure sinayo mkononi, lakini Si zaidi ya 20. Inaweza kuwa kama mtu alikwambia ni katika kutoka kitengo cha uchaguzi cha chama chetu, anaweza kuwa akakupa takwimu sahihi.
Niambie sasa, tumeona mwaka uliopita, kipindi kilichopita, CUF ikiwa ina wabunge kidogo wengi zaidi, lakini moja ya wabunge ambao walikuwa wana nguvu pia ya kuzungumza bungeni na wakawa wameonekana pia ile nguvu yao, wabunge ambao walioingia pia sasa hivi, unadhani wataenda kunyanyua pia CUF huko bungeni na uchache wao ambao walikuwa nao?
Kusema ukweli ni haki, wabunge watatu katika bunge la Jamhuri, bunge ambalo lina wabunge karibu 400, ni kama kahawa, nusu kikombe ya kahawa kwenye pipa la maji, hata ukimimina haionekani. Kwa hiyo hata kama watafanya vizuri, lakini kutokana na uchache wao umekuwa ni wachache sana, basi uzuri ule utakuwa hauonekani. Naam.
Mnawasaidiaje sasa kuhakikisha vile vitu ambavyo nyinyi kama CUF mnavitaka vizungumzwe bungeni na wao wanavifanya?
Tunawasaidia. Tuna programu tumeziandaa za kuwajengea uwezo wawe wakisimama bungeni wajenge hoja. Tunazo programu hizo kama chama tumeziandaa, capacity building kwa wabunge na kwa watendaji wengine wa chama. Tunazo programu hizo tumeziandaa, tutazianza karibuni inshallah, ili waweze kujitambua na kujua majukumu yao kama katika bunge, nini wafanye katika bunge, kwa sababu katika bunge pia kuna mambo ambayo mbunge anapaswa kuyazungumza kwa umadhubuti, na anahitaji kujengewa uwezo. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa tuna jukumu la kuwajengea uwezo wabunge wetu. Tunayo programu yetu tutazifanya.
Okay. Tangu wameapishwa kwenye bungeni kule na hivi karibuni wanakwenda pia kuanza vikao, mmeshapata fursa ya kukutana na hao wabunge wako?
Bahati nzuri walikuja wabunge hapa kukutana na viongozi, na mara moja nilikuwepo na mara nyingine wamekuja. Bahati mbaya nilikuwa sipo, nilikuwa safari, lakini akikutana na mmoja kati ya viongozi na kwamba tayari tumekutana nao, kwa sababu yale wanayozungumza ni yale ambayo ni maazimio ya chama. Inakuwa akija hapa kukutana na viongozi, kama katibu mkuu nipo ama sipo, wanakutana na mwenyekiti au kiongozi mwingine ambaye anapaswa. Mara moja walikuja alikutana na mwenyekiti na mimi nilikuwepo, na mara nyingine ilikuwa walikuja, bahati mbaya mimi nilikuwa sipo, lakini nakutana na mwenyekiti pia.
Tukushukuru sana.
Na mimi nikushukuruni sana, Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Shukrani sana. Na alikuwa ni katibu mkuu wa mpya kabisa wa chama cha wananchi CUF Haroub Shamsi kupitia kwenye exclusive interview ya Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado pia tunakuendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe, subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, lakini pia endelea pia kutufuatilia pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukrani.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.